Ana, nimekuita hapa kwa sababu nataka nikwambie usije ukamsikiliza mama yangu maneno anayoyasema. Mama yangu ndivyo alivyo kila wakati, na asikuvunje moyo. Wewe ni binti jasiri na hakuna kitu chochote ambacho kitakachoweza kukushinda. Nitazungumza na baba, tutaangalia namna gani ya kuweza kukusaidia.
Kaka Robert, kwa kweli mimi naogopa. Unajua kabisa madam hawezi kuniruhusu hata mimi niweze kukaa na baba, ama akinikuta nimesimama na wewe itakuwa ni tofauti. Sitoishi kwa amani katika hii nyumba. Mama yako ana masimango, lakini nimezoea kwa sababu mimi ni mfanyakazi wa ndani. Najua siruhusiwi kulalamika. Labda ndo hatima ya maisha yangu hivyo namna ambavyo ilivyo.
Hebu nisikilize nikwambie Ana, mimi nina mpango, lakini mpango huu siwezi kukueleza kwa sasa mpaka niweze kuzungumza na baba. Natambua vitu unavyopitia. Hakuna hatima ambayo imeandikwa na ya mtu kwamba hatima iweze kuwa ya namna hiyo. Hapana, huko ni kukukosea adabu, hata kama wewe ni mfanyakazi wa ndani, lakini ni binadamu. Mama anasahau hata sisi maisha yanaweza akabadilika na tukajikuta katika nafasi ambayo uko wewe.
Nashukuru kaka Robert kwa kujali hilo, lakini kwa changamoto ambazo nimeshapitia naona tu ni sawa. Naona wakati mwingine sio lazima kuweza kuongelea. Kaka Robert, usije ukabeba msalaba wangu. Natambua na wewe una msalaba wako. Kaka, mimi naomba nikuache uende kazini, usije ukachelewa na mama kanikuta hapa. Najua kabisa yani atanigombeza.
Nakuelewa Ana, lakini pia ubaki salama. Tambua mimi nina mpango kwa sababu yako, na mpaka niongee na dad then ndo nitakuja kwako.
Ama kweli vitu vingine vinaweza vikatendeka kwa familia ambayo unaiamini haiwezi kukusaliti. Ni mpango gani huu Robert aliyokuwa nao? Ina maana huyu binti anajificha na kuongea na mtoto wangu. Wana kitu gani kinachoendelea? Mbona hapa kama kuna siri ambayo imefichika? Hawanijui vizuri mimi. Yaani wanataka kunichezea mchezo katika nyumba yangu. Ina maana Robert atakuwa anajua baba yake amemleta huyu msichana kwa sababu gani? Robert hawezi kuniambia kwamba huyu msichana amejuana naye siku mbili tu tatu, sasa hivi wamekuwa marafiki kiasi hicho. Kuna kitu. Hebu niambie, ni mpango gani unaoendelea katika nyumba yangu? Nimekusikia vizuri ukiwa unaongea na Robert. Umejuana wapi na Robert? Usitake kuniambia katika hizi siku chache wewe umejuana na Robert. Unakuja katika nyumba yangu unataka kuitawala nyumba yangu vile unavyotaka. Nilikwambia nini? Kaa mbali na familia yangu. Umejificha huko, unaongea na Robert. Hebu niambie, ni kitu gani mlichokuwa mnaokiongelea? La sivyo utabeba mabegi yako na kuondoka sasa hivi.
Hakuna mama, hakuna mpango wowote.
Nataka kujua utanieleza ama utakaa hivyo hivyo kimya? Utanieleza? Kwa sababu usitaki kuniletea mchezo wa cheusi chekundu. Unakuja kukaa na mtoto wangu, mnaanza kuzungumza mambo, mmejificha katika uficho. Yule ni saizi yako, anaonekana kama mfanyakazi wa ndani yule. Unataka kuanza kujaza ujinga katika kichwa cha kijana wangu. Yaani mpaka kijana wangu anasubutu kunijibisha kwa sababu yako. Sikiliza nikwambie wewe msichana, nimesha kuona utakuwa ni sumu katika hii nyumba.
Mama, hakuna kitu alichokuwa ananiambia. Alikuwa ananiambia tu yeye na baba yake wana mipango. Mimi sijui ni mipango gani, na hakuniambia zaidi ya hapo. Nikawa namwambia kwamba asinieleze mimi na kusimama na mimi kwa sababu utakaponiona hautopenda. Umeshanizuia kukaa karibu na familia yako. Lakini kaka akiniita siwezi kukataa kwa sababu naye ni mmoja wa hii familia. Mama, nisamehe.
Na kufuatilia kwa ukaribu sana, kwa ukaribu zaidi, ili niweze kugundua hiko kitu ni kitu gani ambacho kinachopangwa na ni mipango gani. Nikigundua kuna kitu chochote ambacho unanizunguka wewe binti, nitakunyonga kwa mikono yangu miwili. Umekuja hapa kwa kazi za ndani, umesikia? Mpaka umepata hii kazi, unatakiwa ushukuru Mungu. Unachotakiwa ni kutumikia tu.
na sio kuingia katika familia za watu. Nitakugeuza mkate uliomwagiwa chai nyingi na kusinyaa.
Mama, yani huyo kijana namna ambavyo unavyonipenda mama, sijui nisemeje. Hivi mama, utaamini huyo kijana amenialika kwao? Mama ni kijana tajiri. Mama, huyo kijana ameniambia nikaione familia yake. Nilikwambiaje mama? Mimi nina nyota. Nina nyota ambazo zinavutia matajiri bwana. Yaani matajiri wakiniona wanajua kabisa na mimi ni miongoni mwao. Mama, sasa hivi utakuwa unaenda kwenye bangalo. Mama, hey,
Unajua wewe sijuagi hata unafikiria kwa vitu gani. Mansun, huko bangalo ni la kwako, baba yako alijenga. Baba yako alikufa kwa pombe tena gongo. Alafu sasa hivi umekaa unasema bangalo. Unajua hao watu wanaishi maisha gani? Kama ni misukule wanapeleka watu. Unaanza kusema, oh, mama sasa nimepata tajiri. Umepata tajiri, wewe ni tajiri. Leta hizo pesa hapa. Nikishaziona hizo pesa ndo tuanze kuzungumza kuanzia hapa. Sio una kazi ya kurukia kijana huyu, unamrukia kama kondoo, unarukia tena lile. Ah, magonjwa sitotibu.
Hivi lakini mama, mbona uko hivyo? Eh? Ni tabia gani hiyo mama? Mbona mimi sikuelewi wakati mwingine? Ina maana mama, yani mimi siwezi kuwa na mpenzi ama unamaanisha kitu gani mama? Yani ndo unakuwa na makasiriko kweli kiasi hicho? Ah, kwani mimi mama kumpata huyo kaka, sina wewe pia unapata faida. Ina maana kama atakuwa tajiri, si anaweza kanipa mimi mabiashara, kanipa magari, akanipa nini? Mama,
Endelea kuota ndoto za mchana wakati uhangaike kumepambazuka. Hivi vitu vya mjomba wako kwanza alivitumia vimechakaa, ndio tuko navyo hapa. Badala uangalie maisha yako ya baadaye yatakuwaje. Unahangaika na vijana tajiri, vijana tajiri, naenda kwenye familia yao ta. Unafikiri ndo maisha umeyapatia? Alafu pia kule kwa yule shangazi yako nasikia nani yule ana amepata kazi, sijui ni kazi gani amepata.
Ana amepata kazi? Atapata kazi gani zaidi ya kazi za ndani? Kwani amesoma?
Ha, mamkubwa, nimesahau kukwambia. Hivi mamkubwa, unajua kwamba nimekutana na shangazi? Eti shangazi katoa maneno machafu hayo. Mamkubwa, mimi najua kabisa shangazi hatupendi. Na anavyoonekana kabisa shangazi yani anatamani kwamba sisi hata tusisome. Nikamwambia kwamba mimi nimetoka shule kwenda kuangalia ada shilingi ngapi na atakaye nilipia ni dada Ana. He, mamkubwa akasema eti Ana atoe wapi pesa? Hana pesa yoyote. Hana kazi yoyote.
Kwani Sharifa, ukikutana na huyo shangazi yako ni lazima umwambie kitu chochote ambacho unakijua? Kwa nini usimuache ukamwambia tu kwamba mimi nilitumwa na mamkubwa, basi ikaishia hapo? Unajua wewe ndo huwa unaongea vitu vingi Sharifa. Tambua kabisa yule shangazi yako hatupendi, na katika maisha ambayo ametufikisha ni vigumu sana kwake yeye kuweza kutupenda. Kama angekuwa ananipenda asingechukua vitu mume wangu alivyoviacha.
Mamkubwa, we hujui tu. Yaani aliniuliza maswali mengi hadi nikachanganyikiwa. Nikajikuta tu namwambia, nikamwambia na dada amepata kazi. Mamkubwa nisamee. Unajua sikujua mamkubwa. Najua kabisa kwamba shangazi hatupendi. Lakini sasa ni mtu mzima na wewe uliniambia kwamba mtu mzima akiniuliza maswali niwe na mjibu, na mimi nikawa na mjibu. Shangazi ana roho mbaya.
Ngoja nikwambie, kwa wakati mwingine utakapokutana naye sehemu yoyote, akikuuliza maswali kuhusiana na huku nyumbani, usimwambie chochote. We mwambie tu mamkubwa ameniagiza, basi. Ye hayo mengine hayamuhusu, kwa sababu mimi sitaki kuwa karibu na mtu ambaye ameniharibia maisha yangu na ameharibu maisha yenu pia. Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo amenikwamisha mimi na nyinyi. Kwa hiyo sitaki kabisa kumsikia.
Hivi wewe katika ile bafu mbona unafanya kazi muda mrefu sana? Unasafisha kitu gani? Eti au kuna kitu unataka uibe huko? Hapana Rian, bafu lilikuwa chafu, ndio maana nilikuwa nachukua muda mrefu katika kusafisha. Nisamee kama nitakuwa Kupotezea muda wako.
Unipotezee muda wangu mara ngapi? Kwa sababu tokea nimevaa na kusubiri uweze kutoka huku bafuni. Unafikiri mimi nina muda wote wa kukaa tu huku ndani? Unafikiri mimi ni kama wewe? Yaani ninawaza masufuria, mabakuli, mavijiko, mauma, manini? Nina kazi nyingi za kuweza kufanya wewe. Umenisikia vizuri? Sio kama wewe. Kama hivi umeshamaliza kazi zako, unakaa hapo ni kuwaza utakula nini? Basi ni lazima nitoke huko nikaumize akili na marafiki zangu. Umesikia wewe? Usinipotezee muda bwana, na kasura kako kama samaki aliyemwagiwa, aliyetolewa kabla hajafa baharini.
Riani, mimi ni sawa na wewe tu, ni msichana mwenzako. Kwa nini mnanichukia hivi? Kwani nimefanya nini? Mimi ni binadamu, hata kama ni mfanyakazi, lakini pia ni binadamu, nina damu na vitu vingine sio kwamba nafanya kwa makusudi. Ninapokosea, kwa nini msiniambie mnanitukana na wakati mwingine mnanipiga? Kwa kweli inaniuma.
Hebu mcheki huyo. Mimi ni sawa na wewe? Nafanana na wewe? Mimi ni mchafu kama wewe? Unaniona kabisa yani mimi nafaa kuwa kama wewe? Eh? Wewe tena ukome kunifananisha mimi na vitu vya ajabu. Unawenda wazimu nini? Hii sura hii inafanana na hiyo ya kwako? Ah, wewe kuja kufanya kazi katika nyumba yetu hakumaanishi kwamba unafanana na mimi. Siko katika nafasi ulioko wewe. House girl anawezaje kufanana na mtoto wa bosi wake? Unawenda wazimu wewe? Mwangalie kwanza. Tena ukome.
Ni kweli wewe ni bosi wangu, nilikuwa nasemea kwenye level ya ubinadamu. Sawa, hakuna shida bosi, naomba nimalizie kuweza kufanya usafi ili nisikupotezee muda zaidi. Mimi ni mnyama, house girl mchafu, sina akili. Nimekubali, naomba nimalizie kuweza kufanya usafi bosi wangu. Ela ndio iliyonileta hapa na sio vinginevyo.
Tena lile sinki lisuguliwe vizuri kabisa. Kumbe unajua kilichokuleta hapa, alafu unajizima data eh? Paka mwizi wewe.